Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani si muungwana, ni muuaji. John 10:10, kuuana, kuharibu na kuangamiza. Shetani si muungwana. Anasema be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walk about seeking whom he may devour. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumiaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Verse 9. Who remains steadfast in faith. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Huwezi kuomba kama una imani. Huwezi kuomba kama una imani. Kwa hiyo imani yako mpaka uwe na moto. Uone kwamba hii nimejaribu jaribu hivi, lakini Biblia inasema kwamba aliomba mara kadhaa kadhaa hivi. Watu sasa hivi atakuomba siku mbili asipo najibu, anasema kwa pastor huyu basi hajatuelekeza vizuri. Hajakuwa kiroho. Kwa sababu gani? Ataka kuomba siku moja tu apate. Siku mbili tu apate. Yule mama alienda kila siku na anakataliwa. Prayer without ceasing. Luke chapter 18 verse 1. Prayer without healing, ceasing. Yaani maombi pasipo kukoma. Maombi pasipo kusema maombi bila kukoma.
Maombi bila kukoma ndio inaleta jibu ya maisha yangu.
Ndio inaleta jibu ya maisha yangu. Maombi bila kukoma.
Maombi bila kukoma.
Maombi kwa imani.
Maombi kwa imani.
Maombi bila kukoma.
Maombi bila kukoma.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi bila kukoma. Sasa anasema kwamba mkipinga yeye katika imani. Sasa kama wewe ambaye huna imani, utakuja kanisani kutiwa nguvu za imani, utapata imani wapi? Maana hii ni kansa, ni pressure, ni sukari ambayo inafyeka watu. Sasa wewe utaomba baba nakushukuru baba baba, lakini huna imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana hapa anasema kwamba, anasema basi kwamba nani mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yametimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwa hivyo duniani ndio tuna matatizo, duniani ndio kuna dhiki. Yesu alisema hivyo. Kwa hivyo tumpinge katika imani. Sasa mama, ukikosa imani ni kuwa na hakika na mambo unatarajia bayana mambo yasiyoonekana, Hebrews 11 verse 1. Ukikosa imani hiyo kusimama na Bwana katika kufunga kwako, katika kutolea kwako, kwa masaa yako. Amen.
Amen.
Kwa masaa yako, kwa matoleo yako. Sema kwa matoleo yangu.
Kwa matoleo yangu.
Ukikosa imani mama utaomba. Maana unasema ukimpinga, above all put on the shield of faith. Amen.
Amen.
Zaidi ya yote ukivaa ngao ya imani, kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote ya mwovu shetani. Ephesians, Waefeso 6:16, Waefeso 6:16. Zaidi ya yote ukivaa ngao ya imani. Kwa hivyo ngao ya imani ukivaa, utazima mishale yote ya shetani kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mishale uwe ni magonjwa, mishale uwe ni ufukara, mishale uwe ni ndoto mbaya, mishale uwe ni kushindwa. Unajua kuna watu wa shetani na block tu, haoni mbele, akilala anaona kuna shimo. Hizo ni mishale ya shetani hizo. Sasa ukivaa ngao ya imani, Bwana Yesu apewe sifa, utazima mishale vyote vya shetani.
Amen.
Waefeso 6:16, utazima mishale vyote vya shetani. Na imani yenyewe inakuja kwa kusikia, na wewe hutaki kusikia, utapata imani wapi? Utapata imani wapi sasa? Na imani yenyewe inakuja kwa kusikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Faith comes by hearing. Hearing the word of God. Kwa hiyo imani inakuja kwa kusikia. Ukisikia imani, utaongea imani, utashinda hii kwa imani. Kwa hiyo prayer tunashinda kwa imani. Na kwa sababu kanisa limeondoka katika anga ya maombi, basi shetani ameleta mambo mengi sana. Tuangalie hii basi. Shetani ameleta mambo mengi sana. Watu hawaombi, anaangalia mambo mengine na ana matatizo nyingi na hataomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukikosa kuomba wapendwa, tunaingia matatizo na tunashindwa yale vita ambayo tulikuwa tushinde. Bwana asifiwe sana.
Amen.